Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda siku ya jana ameweza kutangaza kwamba leo bana kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake, ishara kwamba ya upendo. Bana, inakuwa kama ni ishara fulani hivi, kama kweli anakupenda basi atakuposti kuanzia siku leo. That's why challenges zimeanza ku happen, challenges zimekuwa nyingi sana. So bana, Makonda alizungumza jana bana kuelekea siku ya wanawake tarehe 8. Msikilize achikizungumza Makonda, alafu takuja tuongee what's poppin.
Kuanzia kesho kila mwanaume, kama kweli wewe ni mwanaume na huyo mke uliye naye au mpenzi uliye naye unampenda, kuanzia kesho tunaanza challenge hapa Arusha, wanaume kuposti wake zao. Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake. Ukiona hujapostiwa, njoo tufanye maombi tarehe 8 hapa na Daktari Samia. Kwa kuwa tarehe 8 ni siku ya wakina mama, siku ya wanawake, hiyo tutaacha kuitumia kwa ajili ya wake zetu. Kwa mfano kama mimi nimemwambia babangu mzazi na yeye amposti mke wake, mimi nitamposti mke wangu. Kwa hiyo kuanzia kesho
Ni Paul Makonda ambaye of course ni mkuu wa mkoa wa Arusha amezungumza siku ya jana kwamba ifikapo tarehe 3 ambayo ni siku ya leo, basi kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake. Maoni yako ni yapi na vipi umeshaanza kumposti bibie? Bana, na tutegemee posti zitakuwa nyingi sana. Wengi wakadai kwamba watakuwa na posti, wengine hawana WhatsApp, hawana nini. Bana, Makonda amefunguka pia kuhusu hilo hapo. Unaweza kumsikiliza What's Poppin kwa siku ya jana ambacho amekizungumza.
huyo. Kwa hiyo tunataka tusherehekee hii sherehe, lakini pia tuone watu wanaojivunia wake zao, kwa kuwa hakuna mafanikio yanayopatikana kama mwanamke hajashiriki kwa huyo mwanaume. Tutumie wiki hii pia kuwatia moyo wake zetu, kuwapa faraja na kuwatambulisha pia kwa jamii ya kwamba tunajivunia uwepo wao kwenye maisha.
So ni Makonda huyo hapo ambako amezungumza siku ya jana. Mimi naitwa Chris Junior.